Haleluya, haleluya, haleluya wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tena niko mbele zenu na kuja tena tuzungumuze maneno ya Mungu pamoja. Na kabla hatujaanza, tumuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo mtakatifu, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka, wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, unastahili sifa na heshima na utukufu. Baba, tazama niko mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na watu wako. E Mungu wa mbinguni, watu ni wako na maneno ni yako. Nataka Bwana unitumie kama vile chombo. Mimi ni chombo, mimi ni sauti tu Bwana, useme ndani yangu. Watu wako wanapolisikia neno hili Bwana, wasinione mimi, wakuone wewe Kristo ndani yangu. Neno hili lipate kuwasaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Neno hili lipate kubadilisha mwenendo na tabia ya maisha yao. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utajitukuza ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibisha kazi zote za ule adui shetani. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utajitukuza, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tena ni mie huyu Mama Fifi, niko mahali hapa. Nataka tuzungumze tena neno la Mungu. Tuzungumze neno la Mungu wapendwa. Neno ambalo tunaenda kujifunza leo ni neno ambalo linazungumza ya kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kile kenye mtu anapanda ndio kenye atavuna. Ndugu mpendwa, hauwezi kupanda mihindi kisha utarajie kuvuna miogo. Hauwezi hautapanda viazi utarajie kuvuna mihindi. Watu wa Mungu, Biblia inatuambia seme kile apandacho mtu ndicho kenye atakachovuna. Vile vyenye ulipanda, vile vyenye ulipanda njo vyenye utavunaka. Kama ulipanda katika mwili utavuna katika mwili. Kama ulipanda katika roho utavuna katika roho. Ndio vile maandiko yanatuambia watu wa Mungu. Kichwa ya neno yetu leo ambao tutajifunza leo inazungumuza kile kenye mtu anapanda njo kenye atavunaka. Kama wewe uko unapanda ndani ya mwili utavuna, ndugu mpendwa, utavuna. Utavuna, utavuna. Na utavuna nini? Utavuna uharibifu wa milele, utavuna mateso ya milele, utavuna mateso ya jehanamu. Ndugu mpendwa katika Kristo, wewe ambao unamjua Kristo, wewe ambao haujamjua Kristo, video hii ikufikie, ikusaidie, ikuongoze. Ndugu mpendwa, Bwana Yesu anakuja kwa kumulango. Yesu Kristo anakuja kukamata kanisa. Yesu Kristo anakuja kukamata Wakristo. Atakuja kukamata wale ambao walijikana. Atakuja kukamata wale ambao walijitesa. Atakuja kukamata wale ambao walikatala raha ya dunia, wale ambao walikatala raha ya dunia. Njoo wenye Yesu Kristo atakia kamata. Angalia huko napanda wapi, ndugu mpendwa. Kaka yangu, dada yangu, mama yangu, muloko yangu, mkubwa yangu ambaye atakayenisikia leo. Angalia wewe uko napanda wapi? Uko napanda wapi ndugu mpendwa? Uko napanda katika roho, uko napanda katika mwili. Maandiko yanatuambia kile kenye uko napanda njo kenye utavunaka. Angalia kwenye uko napandia mpendwa. Angalia kwenye uko napandia. Twende ndani ya maandiko, twende tusome neno la Mungu. Twende tusome neno la Mungu. Tunaenda kusoma ndani ya kitabu cha Wagalatia. Tutasoma ndani ya Wagalatia 6 mstari wa 7. Tutasoma mstari wa 7, tutasoma mpaka 9.
Hakiwi, kwa kuwa kile apandacho mtu
Samahani wapendwa, sauti iko chini sana. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Twende tusome katika jina la Yesu Kristo.
ndicho atakachovuna. Apandaye kwa mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu, lakini yeye ndugu
Aseme apandacho mutu njo kenye mule mutu atavuna. Wewe kama ulipanda kwa mwili, kama ulipanda katika mwili, katika roho, njo vyenye utavuna mpendwa. Angalia uko napanda wapi mtu wa Mungu. Angalia uko napanda wapi mpendwa. Angalia uko napanda wapi kaka yangu, dada yangu.
Hapa kumstari wa 7, hapa kumstari wa 7 inatuambia aseme apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama wewe ulipanda ndani ya mwili, ulipanda matendo ya mwili, njoo vyenye utavunaka. Njoo vyenye tutavunaka. Mwili tu ukipanda katika mwili utavuna uharibifu wa milele, utavuna mateso ya jehanamu. Kaka yangu, dada yangu, mama yangu, naye utakaye nisikiliza leo, angalia wewe uko napanda wapi? Uko napandia wapi ndugu mpendwa? Uko napanda katika roho, uko napanda katika mwili? Ujichunguze leo kupitia hili neno ambalo tunaenda kujifunza hapa, kupitia hii maandiko ambayo tunaenda kusoma hapa. Angalia uko napanda wapi mpendwa. Angalia uko napanda wapi ndugu mwenzangu. Angalia wewe peko, jichunguze. Ingia ndani ya moyo wako. Angalia ndani ya moyo wako wewe peko, jichunguze. Jiangalie wewe peke. Mimi napandaka nini? Nini ndio mimi napandaka? Maneno yangu nampendezaka Mungu, kuvala yangu nampendezaka Mungu, kuishi yangu na watu na majirani nampendezaka Mungu. Angalia uko napanda wapi ndugu mpendwa. Bana tuambia hapa kumstari wa 7, aseme apandacho mtu njo kenye atakachovuna.
Apandaye kwa mwili, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Aseme tusidanganyike. Tusidanganyike. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama wewe ulipanda katika mwili, utavuna uharibifu wa milele. Kama ulipanda katika roho, utavuna uzima wa milele. Tuendelee.
Kwa kuwa kile apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Nasikia aseme kile kenye ulipanda ndicho utavuna.
Apandaye
Hautapanda mihindi utarajia kuvuna miogo. Hautapanda maharage utarajia kuvuna kalanga mpendwa. Vile vile vyenye ulipanda vile vile ndio utavuna. Kama wewe uko napanda ndani ya mwili, ujue tu kama utavuna tu katika mwili. Mavuno ya mwili ndugu mpendwa ni mavuno ya machozi, kulia, kulia na kusaga meno. Kulia na kusaga meno milele na milele njo kuvuna ya mwili ile. Tuendelee. Tutasoma mpaka 9.
kwa mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu.
Nasikia katika mwili wako utavuna uharibifu.
Lakini
Angalia kwenye uko napanda mpendwa.
yeye apandaye katika Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Aseme kama uko napanda katika roho utavuna uzima wa milele.
Hivyo tusichoke katika kutenda mema, kwa kuwa tutavuna kwa wakati wake tusipokata tamaa.
Nasikia 9 ile ndio vile nasema. Aseme kama tunapanda katika roho tutavuna tusipokata tamaa. Haleluya. Haleluya wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tutavuna tusipokata tamaa. Tutavuna watu wa Mungu. Kama ulipanda katika roho utavuna usipokata tamaa. Haleluya. Ndugu mpendwa, jiangalie uko napanda wapi. Angalia uko napanda wapi mpendwa. Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo yuko kumulango, yuko nakuja. Angalia uko napanda wapi ndugu yangu. Toka mu madistraction ya dunia, toka mu madistraction za dunia. Shetani alisha distraire watu akili. Shetani anafunga watu fahamu. Shetani iko nafunga watu fahamu kusudi watu wasijiretrouver. Muendelee tu kubakia mwele ma distraction. Watu waendelee kubakia tu ma distraction. Muangalie kama mko mnapanda wapi wapendwa. Mjiangalie mko mnapanda wapi. Mko napanda wapi? Kila mtu ni kujiangalia. Na mimi nijiangalie. Wewe ujiangalie na mimi nijiangalie. Niko napanda wapi? Yesu akirudi leo ndanyakuliwa. Yesu akirudi leo ndanyakuliwa na mimi. Niko napanda wapi? Tabia zangu, mawazo yangu, masemi yangu, niko napanda wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee tu humu mwa Galatia. Tunarudia nyuma, tunaingia kwa Galatia 5. Tutasoma Wagalatia 5 mstari wa 16. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wagalatia 5:16.
Kwa maana kama kwa hiyo nasema, enendeni kwa Roho, wala
16 ile aseme kwa maana nasema enendeni kwa roho. Tunapaswa enenda kwa roho. We mtu unataka kwenda mbinguni, We mtu mwenyewe unachagula unasema mie nataka niende mbinguni. Mi sitaki mie niende nipotee. Sitaki mie niende niangamie. Unapaswa enenda katika roho. Haleluya. Neno la Mungu ni zuri sana wapendwa. Neno la Mungu ni tamu sana. Neno la Mungu ni tamu sana watoto wa Mungu.
Wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Aseme tuenende katika roho kwa sababu hatuwezi kutimiza tamaa za mwili wapendwa. Hii mwili haikwake na shukurani, hii mwili hii haina shukurani hii mwili. Hata uipakale mafuta za kuiangarisha, hata uipakale vitu gani, utie ma makeup za kila modele gani, hata uivalishe namna gani mpendwa, uko na vala mango za bei, uko na unakula chakula mzuri, mwili haina shukurani ndugu. Unaipatia leo, kesho tena na kulomba. Unaipatia leo, kesho tena na kulomba. Ndugu mpendwa, angalia uko napanda wapi ndugu. Sikiliza neno la Mungu mpendwa. Sikiliza neno la Mungu. Kaka yangu, dada yangu naye nisikia leo. Sikia neno la Mungu linasema nini. We mtu ambaye umechagua kwenda mbinguni, we ambaye umeamua kumfuata Yesu Kristo, fuata neno la Mungu. Haleluya.
Kwa maana mwili hutamani yale yaliyo kinyume na roho,
Unasikia mstari wa 17 aseme mwili na tamani yenye iko kinyume na roho. Make mwili na roho vinaendaka viko vinabishana, vinabishanaka sana. Vinabishanaka sana, havitembeake pamoja hata siku moja. Ukiangalia mzuri mpendwa, mwili na roho vinabishanaka sana, havitembeake pamoja. Mwili itakuwa hayo na roho itakuwa inapenda omba, mwili inakwambia mimi, inakuonesha mimi nachoka. Funga leo, leo kamata maombi, ufunge leo. Mwili inakwambia hautaweza. Angalia gisi njale iko na luma. Uko nasikia matendo ya mwili. Haleluya. Bwana Yesu atusamee. Haleluya. Haleluya wapendwa. Tuendelee.
nayo roho hutamani yale yaliyo kinyume na mwili. Roho na mwili hupingana, na kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mnayotaka.
Unasikia? Aseme roho na mwili vinakuwa viko vinapingana, vinakuwa viko vinapingana, viko vinabishana. Na kwa sababu ya hiyo hatuwezi fanya lile ambalo tunalolitaka. Kwa sababu ya hiyo hatutafanya lile tunalolitaka, kwa sababu mwili na roho viko vinapingana. Viko vinapingana, viko vinabishana mpendwa.
Lakini kama mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu.
Haleluya. Nasikia. Nasikia matendo ya mwili. Watu wa Mungu. Matendo ya mwili njoo ile. Turudie tena kadogo.
Kwa maana mwili hutamani yale yaliyo kinyume na Roho, nayo Roho hutamani yale yaliyo kinyume na mwili. Roho na mwili hupingana, na kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini kama mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria.
Tukiongozwa na roho hatuko chini ya sheria. Kama tunaongozewa na roho hatuko chini ya sheria.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya:
Matendo ya mwili ni dhahiri nao ni haya. Wanataka tutaia matendo ya mwili hapa.
uasherati,
Usharati mpendwa. Usharati. Angalia wewe unasharati kaka modele gani? Unaweza kuwa unasharati kaka ndani ya mawazo. Mungu azidi kutusamee wapendwa, Mungu azidi kutusamee. Unaweza kuwa ulikuwa unasharatika ndani ya mawazo. Unamuona mume wa mtu unamtamani, unamuona mke wa mtu unamtamani. Ile ni usharati. Unaangalia mtu anapita anavala vibaya unamtamani. Zaidi kwa baba wa kaka. Usione tu dada alishavala mamini pale, alishavala mapantalo kwa kumubana, wewe ule pale unaanza tamani. Maandiko yanatuambia tazamai mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini moyoni mwake. Ndani ya moyo mumekwisha kuzini na ule mtu. Wakati unamuona tu mtu yuko natembea, ule mtu mwenyewe ametumiwa na wakala wa ibilisi, anavala mubaya. Angalia gisi ba mama leo habana heshima. Ba mama leo habana heshima, banduku, tuko siku za mwisho. Uko nakutana mama mkubwa, mama iko na watoto, lakini mivalio na vala, wakati unampiga kwa macho, wengi wanasikia macho chini. Wengi wanasikia haya, mama mkubwa iko na watoto. Wapendwa watu wa Mungu, sikia hii usharati hapa wanataya. Usharati, matendo ya mwili.
uchafu, ufisadi,
Uchafu na ufisaji, wapendwa.
Kuabudu sanamu,
Kuabudu sanamu. Kila siku ndakuwa nawakumbusha hii neno. Kuabudu sanamu sio kusema ukamate sanamu itie mbele yako. Sio kusema ukamate sanamu iweke mbele yako aseme njoo, aseme njoo utasema oh mimi siabudu yake sanamu. Kama vile Wakatoliki wanafanyaka, banakuwa napiga magoti mbele ya ile sanamu pale, aseme njoo kama njoo Maria kanjo vitu gani? Unaweza sema mimi siabudu yake sanamu, lakini sanamu ziko njia nyingi mpendwa. Sanamu ziko njia nyingi. Telefoni yako inaweza kuwa sanamu. Kama unapenda telefoni yako kushinda Mungu, ni sanamu. Kama unapenda mtoto wako kuzidi Mungu, ni sanamu mbele yako. Ukimupenda mume wako zaidi ya Mungu, ni sanamu mbele yako. Angalia sanamu gani uko nao ndani ya maisha yako. Angalia sanamu gani ndugu mpendwa yenye kuna kufungia safari ya kwenda mbinguni. Aseme waabudu sanamu hapa. Manataya waabudu sanamu hapa.
uchawi,
Uchawi. Watu wa Mungu, uchawi. Angalia uchawi gani yenye unafanyaka. Unaweza kuwa haurukake kulungo, unaweza kuwa haupanake, haulogake watu au wapatiake masumu. Lakini uchawi iko ndani njia nyingi. Ukigusa tu majani, unakamata majani huko na unaenda chumia mtoto majani ya pori huko namuinamisha, sijui unamupakala, sijui unafanya nini. Ni uchawi. Ile ni uchawi mpendwa. Ni uchawi. Mtu ambaye anataka kwenda mbinguni hafanyake vitu vya vile. Mtu wa kwenda mbinguni hafanyake vile. Mkristo, wewe kama unajiita uko Mkristo, ulimwamini Yesu Kristo, haupaswi kufanya vile. Ndugu mpendwa, jiangalie. Uchawi gani unafanyaka maisha yako? Angalia uchawi gani uko unafanya maisha yako. Angalia kisi tulikuwa tunafanyaka, tuko najiita tuko Bakristo. Uko na Bakristo uko nakutana wanafunga watoto mauzi kumikono, wanafunga watoto mauzi mkiuno. Mungu azidi kunisamehe kwa sababu na mimi nilikuwa navifanya, nilikuwa sijui kama ni makosa. Na wewe ndugu mpendwa ambao utakaposikia neno la Mungu, kama unajua una uko nafanya vile, ujue kama ni dhambi na wanakuhesabia ndani ya wachawi. Wewe unajiona hauko mchawi, lakini wanakuhesabu kama uko mchawi. Wengine wanakamata sijui vitu gani, wanafunga watoto muviuno, wanawafunga sijui wapi, ile yote ni uchawi. Angalia uchawi gani unafanyaka. Na uko unajiita uko Mkristo, unajiita unaenda kwa kanisa, unajiita ni muamini Yesu Kristo, unajiita utaenda mbinguni. Angalia uchawi gani unafanyaka maisha yako. Haleluya.
uadui,
Na uadui, banataya na uadui. Angalia uadui gani uko nafanya na watu, wa jirani, wa ndugu. Angalia uadui gani uko. Nani uko naye uadui? Nani mwenye hamuongeake naye? Nani mwenye usemake naye? Angalia ile uadui mpendwa.
ugomvi,
Na ugomvi. Matendo ya mwili ile bako natuhesabilia. Na ugomvi mpendwa, ugomvi. Ugomvi. Ugomvi kwa njia nyingi. Kuongea ongea mubaya, kukorogana korogana na watu. Wewe ndio mtu wa mihali, Mkristo wa kujiita uko unaenda mbinguni. Uko na korogana korogana na watu mkate, unakorogana korogana na bandugu mfamie. Ile yote ni ugomvi. Matendo ya mwili ile.
wivu,
Na wivu. Mpendwa, angalia wivu gani unafanyaka kwa maisha yako. Kama unaonaka jirani yako anauza kitu kia mzuri unasikia wivu. Unaona jirani yako anaoesha unasikia wivu. Unaona ndugu yako anauza kitu kia mzuri unausikia wivu. Angalia ile wivu mpendwa, jichunguze. Jichunguze. Mtu wa kwenda mbinguni ni wa kujichunguza ndani ya moyo. Ni kujichunguza ndani ya moyo, angalia kwenye unasimama. Unaposikia neno la Mungu, jiangalie we mwenyewe. We mwenyewe jiangalie, ujichunguze mpendwa. Haleluya.
hasira,
Na hasira mpendwa, jiangalie wewe hasira yako unakuwa na hasira ya modele gani? Kama mtu alikukoseaka unabakiana, unabakiwa na mfunga muroho, hautamtoshako, unabakiwa nafunga kabisa. Unabakiwa nafunga hasira ndani ya moyo wako. Mtu akikukosea tu basi unafunga kumoyo na uko unajiita unaenda mbinguni.
Fitina,
Fitina mpendwa, angalia wewe fitina yenye unakuwaka nayo. Nani mwenye unakuwaka naye fitina, ndugu mpendwa? Jiangalie.
faraka,
Na faraka, watu wa Mungu, faraka. Na mimi nilikuwa sijue faraka njo nini, lakini wa mwalimu wangu alinifundisha. Faraka manake huko mtu wa kufarakanisha watu. Huko mtu wa kwenda unafarakanisha watu. Unatosha maneno huku nipeleka huku. Unatosha maneno huku nipeleka huku. Huko nendo unafarakanisha watu. Ile ni faraka.
uzushi,
Uzushi. Angalia uzushi. Uzushi na faraka vinatafuta fananana. Uzushi. Make one ndako kuna zusha, uko nendo na zusha probleme kwenye haiko. Vitu vyenye vingeliishia tu pale pale, one nendo na vilamusha. Unavilamusha kusudi tu watu wakorogane, watu wauane, watu wamalizane. Ile ni uzushi. Haleluya.
husuda,
Na usuda. Usuda nayo inafananana tu na vile vile. Busuda inatakwa sa vile kwetu Goma wanaviitaka se busutwa ngobanya. Njo busutwa. Make weye unakuwa kasutwa. Unakuwa sutwa, mtu wa kuongea ongea. Mtu wa kuongea ongea, balikwambia maneno, balikwambia neno mbili, zile neno mbili unazigeuza zinakuwa neno 10. Unaenda kuna zigabula, uko nendo nazigabula. Uko sutwa. Biblia inasema uko sutwa. Usudwa, usuda. Lakini sisi Goma wanaiita usutwa.
ulevi, ulafi
Na ulevi mpendwa, ulevi. Angalia ulevi gani unafanyaka. Bakristo mingi wanajiita ni Bakristo lakini nabo ni balevi. Unaweza sema mimi sikunywake pombe, lakini ulevi iko ndani njia nyingi. Ulevi iko ndani njia nyingi mpendwa. Unaweza kula sana chakula, unakula sana, unashiba juu ya raha mingi, unaanza ongea ongea saa mlevi, unaanza fanya fanya mablake saa vile mlevi mwalilewa, unaanza kwaza kwaza watu wengine juu tu ya shibe. Ile yote ni ulevi. Unaweza ona mtu kunywa pombe anafika kwako na mnunulia pombe. Nyiba uli mnachangele ulevi. Unaweza ona ndugu yako na mkunywa pombe unampatia pesa, kamata pesa ndio ununue pombe. Nyiba uli mko balevi mnachangele zambi. Angalia ulevi, uona kwa mlevi wapi? Jiangalie ndugu mpendwa.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Aseme na ulafi na mambo mengine yenye nafanana tu na ile. Ulafi na mambo yenye nafanana na ile. Ulafi mpendwa. Ulafi hautoshekake. Uko na valize mbili ya manguo ungali unataka ununue. Uko na vitu, uko na kila kitu, mimi ungali unataka uze na vingine. Ile yote ni ulafi. Hautosheke na gisi uko. Hautosheke na vitu uko navyo. Hautosheke na chakula uko nao munyumba. Ile yote ni ulafi mpendwa. Bwana Yesu atusamehe. Haleluya.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Unasikia watu wa Mungu wa Kristo. Nyie watu Kristo ambao mko najiita mnaenda mbinguni. Watu waseme watu watendao mambo kama na hii na haya hawatauona ufalme wa mbinguni. Hawataurithi ufalme wa mbinguni. Ndugu mpendwa, mwevi vyote ambavyo tunasoma hapa, wewe jiangalie. Angalia mimi niko wapi, nilimkosea Mungu wapi? Utengeneze maisha yako. Tengeneza maisha yako ndugu mpendwa. Kutengeneza ni kutubu, ni kutubu na unaacha ile kitu sikirudili yake tena. Na unahesabiwa haki. Unaanza ishi katika matendo ya Roho. Usiishi tena katika matendo ya mwili. Aseme watu wanaofanya matendo kama na haya hawataurithi ufalme wa mbinguni.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Aseme tunda la Roho ni upendo. Sikia ndugu mpendwa, upendo leo umeisha potea. Upendo haiko tena ndani ya watu. Tuko siku za mwisho, upendo umepotea ndani ya watu.
furaha,
Upendo, furaha na amani.
amani, uvumilivu,
Na uvumilivu. Mkristo unapaswa kuwa mvumilivu. Unapaswa kuwa unavumilia kila mtu na tabia yake, unamvumilia. Kila mtu na tabia yake umvumilie. Kama ni bandugu ndani ya familia, kama ni watoto ndani ya nyumba, vumilia kila mmoja na tabia yake. Vumilia kila mmoja na tabia yake. Aseme na upendo.
utu wema,
Utu wema. Unapaswa kuwa mtu mzuri mbele ya watu wengine. Mtu mzuri, Mfransa wanaitaka gentil. Unapaswa kuwa gentil. Unapaswa kuwa gentil na watu wote.
fadhili, uaminifu,
Na ufadhili. Unapaswa kuwa na ufadhili ndugu mpendwa. Mtu anaweza kuelezea neno lake ama shida zake. Ufadhili kama vile mtoto wa Mungu. Weka ndani ya roho, mshaurie, musaidie ndani ya neno la Mungu. Hapana kumshauria vitu vya mubaya.
upole, kiasi. Katika
Aseme na upole na kiasi. Tunapaswa kuwa na upole na kiasi mpendwa.
mambo kama haya hakuna sheria.
Aseme ndani ya hii mambo yote banatuambia hapa mwisho mwisho hakuna sheria.
Hakuna sheria mpendwa.
Wote walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili na shauku zake pamoja na tamaa zake.
Unasikia? Wote walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili. Angalia ndugu mpendwa, ulishaka sulubisha mwili yako? Ulishaka sulubisha mwili yako ndugu yangu? Jiangalie, unasulubisha mwili wako wapi? Ndugu mpendwa, jiangalie. Unasulubisha mwili yako kweli? Mkristo wa kwenda mbinguni ni wa kusulubisha mwili, kusulubisha matendo ya mwili. Sulubisha ile mwili, sulubisha mwili, ufate matendo ya Roho. Haleluya. Haleluya. Asema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yenye uko napanda ndugu mpendwa, njo vya utavunaka. Haleluya.
Kwa kuwa tunaishi kwa Roho, basi tuenende kwa Roho.
Kwa kuwa tunaishi kwa Roho, tuenende katika Roho.
Tusijisifu bure, tukichokozana na kuoneana wivu.
Nasikia, tusikuwe na jisifu na kuchokozana na kuoneana wivu. Tusikuwe na jisifu na kuchokozana na kuoneana wivu, wapendwa. Haleluya. Haleluya. Twende tusome Timote. Tuangalie Timote na anatuambia nini. Timote wa pili. De Timote. Tunasoma Timote wa pili 3, tunasoma mstari wa kwanza.
Timotheo wa pili sura ya 3. Lakini yakupasa ufahamu jambo hili, kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari.
Nasikia ndugu, aseme unapasha kufahamu ya kwamba jambo hili, unapasha fahamu jambo hili ya kwamba siku za mwisho kutakuwa siku za hatari. Siku za mwisho aseme kutakuwa siku za hatari. Ndugu mpendwa, tusikie hivi vyenye Timotheo anaongea hapa kwa hii verse. Tuangalie sasa kama tuko msiku gani. Wewe kulingana na vyenye utasikia utajua kama uko msiku gani. Haleluya.
Lakini yakupasa ufahamu jambo hili, kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Wakati utakuja watu watakapokataa kuyakubali mafundisho yenye uzima.
Unasikia? Aseme kuna wakati yenye itakuja watu watakatala mafundisho yenye uzima. Tuko na viona, hatuko na viona wapendwa. Biko tuko na viona leo. Batu biko nakatala mafundisho yenye uzima. Batu biko nakatala maneno ya Mungu. Batu tuko nakatala masharti za Mungu. Batu hawapendi kutembea mu masharti za Mungu wapendwa. Haleluya.
Badala yake, ili kutimiza tamaa zao wenyewe,
Kusudi watimize tamaa zao wenyewe. Watu wanakatala neno la Mungu kusudi watimize tamaa zao.
watajikusanyia idadi kubwa ya walimu wapate kuwaambia yale ambayo masikio yao yanayowasha yanatamani kuyasikia.
Unasikia? Bakristo wa siku za mwisho bako najikusanyia walimu wengi, wale wenye wanataka babaambie vyenye wanapenda. Unapenda ule pasteri mwatakufundisha vile vya unapenda, vile vyenye wewe unapenda, ndio vyenye unataka bakufundishe. Lakini wakikufundisha neno la Mungu liko ndani ya Biblia unakatala. Bakikuonesha hii ni dhambi unakatala. Maana kwambia hii ndugu mpendwa itakupeleka kuzimu unakatala. Maana kwambia mapambo ni dhambi itakupeleka kuzimu unakatala. Sie wote tulikuwa kule wapendwa, lakini wakati tulisoma neno la Mungu, Biblia hakuna siku Biblia itasema bongo. Hakuna siku Biblia itajikoroga. Biblia ni neno la Mungu ndugu mpendwa. Biblia ni neno la Mungu. Kama kitu kinaandikwa ndani ya kitabu hiki cha Biblia, ujue kama ni kweli. Biblia ni neno la Mungu. Na mie nilikuwaka kule wa ndugu. Sawa ananiambia mapantaloni zambi mimi nakatala. Sawa ananiambia mapambo ni zambi mimi nakatala. Lakini Yesu wa huruma alinionea huruma akaniokoa. Alinionea huruma akanifungula. Nilikuwa nimefungwa na nguvu za giza. Nilikuwa nimefungwa na dunia. Oh, haleluya. Asante Yesu kuniokoa. Ndugu mpendwa, fuata neno la Mungu.
Acha kufata walimu wenye watakuambia maneno yenye masikio yako inapenda kusikiliza. Unapenda bakuhubirie mabaraka, bakwambia utabarikiwa, bakwambia utaenda sijue wapi, bakwambia utaenda sijue wapi, utanunua ndege, utanunua sijue gari gani, sijue utafanya kitu gani. Ile ndio mafundisho mnapenda. Wapendwa, shetani anabaiba zamu bila kujijua. Shetani kuna badanganya pasipo kujijua, ndugu. Shetani kuna badanganya pasipo kujijua. Ile siku ya mwisho, ile siku ya kihama, njoo utakia juto, nasema Mungu ningelijuaka, kumbe ningelijuaka. Watu walikuwa wananiambiaka hii kitu ni zambi, mimi nakatala. Watu walikuwa wananiambiaka hii vitu ni zambi, mimi nakatala. Njoo utakia juta. Na majuto ni mjukuu mpendwa, majuto ni mjukuu, majuto inakuyaka nyuma, inakuyaka nyuma na hakuna tena vya kufanya. Haleluya.
Watakataa kusikiliza kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Unasikia? Watu watakatala kusikiliza kweli, wanazigeukia hadithi za uongo. Batu hawapendi wabambie kweli. Batu hawapendi wabambie kweli. Sio unaona mtumishi wa Mungu wa kweli mwenye kwa nafundisha neno la kweli, mnakatala, mnampinga, mnamtukana, mnamdharau. Unataka mafundisho yenye itakufurahisha, mafundisho yenye itakuchekesha. Ndugu mpendwa, Mkristo wa kwenda mbinguni hafundishi wake vitu vya kumfurahisha. Unapaswa fundishiwa maneno ile yenye takugusa kumoyo, ile maneno yenye takuumiza, utoke kama ni mkanisa ushalia macho yote na isha kuwa mekundu. Lia juu ya maisha yako, juta juu ya maisha yako. Ukiona haupataki mafundisho za vile ndani ya kanisa, ujue kama ile kanisa haiko kanisa ya Mungu. Kanisa wako wanakufundisha tu mabaraka, wanakufundisha vya maestware, wanakufundisha sijue nini na nini, estware maestware maestware. Ndugu mpendwa, hizi siku tu kwamo ni siku za mwisho. Haiko siku ya kufundishwa maestware hii. Haiko siku ya kufundishwa maestware hii. Soma neno la Mungu. Sikiliza Mungu anataka nifanye nini. Mungu anapenda nifanye nini kusudi niingie mbinguni. Mungu anataka nitembee namna gani mwa hii dunia kusudi niingie mbinguni. Wapendwa, Yesu anakuja. Yesu yuko kumulango, Yesu anakuja. Yesu yuko nabisha ndani ya moyo wako. Asema ukimfungulia ataingia, atakula pamoja na wewe, ataishi pamoja na wewe, atatembea pamoja na wewe. Mungu alitia njia mbili mbele ya mwanadamu. Mungu aliweka njia mbili mbele ya mwanadamu. Aliweka uzima wa milele, akaweka na jehanamu ya milele. Chagua. We mwenyewe chagua. Chagua unaenda wapi mpendwa? Chagua. Chagua we mwenyewe. Lakini neno la Mungu liko wazi. Neno la Mungu liko hapa. Ukitaka kujua kweli, soma neno la Mungu. Ukitaka kujua kweli, tafuta watumishi wa kweli wakufundishe. Tafuta watumishi wa Mungu wakufundishe, ndugu mpendwa. Soma neno la Mungu jue kweli. Soma neno la Mungu mpendwa. Haleluya.
Kwa habari yako wewe, vumilia mateso.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tunarudia humu Timote. Timote tunarudia kutatu. Tunasoma 1 mpaka 6. Haleluya.
Timotheo wa pili sura ya 3. Lakini yakupasa ufahamu jambo hili, kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Unasikia hapa kumstari wa 3 nako msingi unasema hapa kusura ya 3 nako ni vile vile vilikuwa msura ya 4 ndio viko pale pale msura ya 3.
Timotheo wa pili sura ya 3. Lakini yakupasa ufahamu jambo hili, kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Unasikia? Aseme tujue ya kwamba siku za mwisho zitakuwa siku za hatari.
Wenye kupenda fedha.
Watu wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda pesa. Watu hatuko na viona wapendwa. Hamuvionake watu gisi wanapenda pesa sana kushinda Mungu. Watu wanapenda pesa sana. Nilisikia kama njoo wapi kule, kama wapi kule, kama South Africa, kama wapi kule. Aseme watu huko wanajikata mavidole ya migulu, wanakata vidole kama vya mikono, anaenda wanampatia milioni ya pesa. Banduku, kuko kupenda pesa kuzidia pale.
Mtu kunaenda natembea hivi, mtu haezi weza tena tembea, iko natembea hivi, anaanza tembelea kwa mabeki, bora tu balimupa milioni ya pesa. Eh? Haiko siku za mwisho hizi tuko ndani wapendwa. Haiko siku za mwisho hizi kweli. Watu wewe ule unaenda tu banakukata tu kidole ka bakupe pesa. Angalia ile maumivu mpendwa. Sikia hapa kisi wanatuambia. Aseme siku za mwisho itakuwa siku za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda. Watu watakuwa wenye kupenda pesa. Angalia leo hii watu hawana huruma na wengine, watu hawana upendo na wengine. Upendo imepotea ndani ya watu. Ndugu mpendwa, jiangalie. Siku zinaisha, siku zinaisha. Vitu vyote vyenye viko ndani ya maandiko vimetimilika mpendwa, vimetimilika. Haleluya.
Wenye kujisifu, wenye kiburi,
Watu wa siku za mwisho watakuwa watu wenye kujisifu. Mie njo mie, mie njo mie, mi njo minavalaka mzuri, mi njo minatembeleaka gari za mzuri, mi njo patro, mi njo niko hivi. Watu wenye kiburi. Sikie maandiko yanatuambia, watu wenye kiburi wapendwa. Watu wako na kiburi sana. Watu hawapendi kuambiliwa. Ukimwambia mtu hiki ni dhambi hataki kuambiliwa. Unamwambia Mungu hapendi hiki kitu hataki kuambiliwa. Watu wa siku za mwisho wapendwa.
wenye kumkufuru Mungu,
Watu wenye kumkufuru Mungu. Watu wako na mkufuru Mungu banduku. Watu wako na mkufuru Mungu. Mungu anasema ndani ya maandiko yake, mwanamke anapoingia kanisani, mwanamke anapokuwa ndani ya presence ya Mungu, afunike kichwa. Watu mwanadamu yeye anasema hapana, kufunika kichwa vitu gani? Mimi siwezi funika kichwa. Sasa ile haiko kumkufuru Mungu, watu wa Mungu. Huko nakutana makanisa mengi sana, makanisa mengi. Batu wanajiita ni Wakristo, wanajiita wako naomba Mungu. Bako na mameshe kuvichwa, bako na maperike kuvichwa, maplante kuvichwa. Eske vile mabitu njo kitambara Mungu alisema. Mungu alisema tufunike, tujifunike wakati tuko mpresence yake, wakati uko namuomba Mungu, wakati uko natoa unabii, wakati uko naongea na Mungu, funika kichwa kyako mpendwa. Funika kichwa, wanasema funika kichwa. Lakini nyie mko mnaenda makanisa na mameshe kumabichwa na maplante kumabichwa, ile ndio kufunika kichwa. Ndugu mpendwa, ile ni kufuru. Ile ni kufuru, batu waitike bakatale, ile ni kufuru. Kwa sababu wakati Mungu anasema hiki kikue hivi, nyie mnakatala, mnamkufuru Mungu. Muitike mkatale, mnamkufuru Mungu wapendwa.
wasiotii wazazi wao,
Watu wasiotii wazazi. Mwangalie leo siku zenye tuko ndani, banati kweli. Mwangalie kwanza bazazi na watoto. Muone leo sisi gisi tulikomala haiko ndio kisi watoto wetu uko na komala. Ukipata mtoto akukutili leo mwa hizi siku tuko ndani, ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Sisi zamani mzazi alikuwa anakohola tu hivi, unanyenyekea. Mzazi hawezi ongea na wewe ongee. Mzazi atakutuma hata kama saa ngapi ya usiku utaenda. Lakini mtoto wa leo atakwambia mama, siwezi enda saa hii. Siwezi toka mnyumba saa hii. Oh, Yesu tuhurumie Baba, tusaidie. Tuko siku za mwisho wapendwa. Tuko siku za mwisho. Maandiko yote iko wazi. Maneno yote yanaandikiwa ndani ya neno la Mungu. Yote iko wazi, tuko naiona na macho. Vyote viko vinatimilika wapendwa. Siku haziko tena. Haleluya.
wasio na shukrani,
Watu wenye hawana shukurani, watu hawana shukurani mpendwa. Hata kama mupe binini, hata kama mupe nini, hakuna shukurani, atakwambia hauyamupaka. Watu hawana shukurani.
wasio watakatifu,
Watu wenye hasio ni watu wasio watakatifu, watu wa siku za mwisho. Watu hawapendi utakatifu. Watu hawapendi utakatifu. Biblia inatuambia tutembee hivi, tutembee ndani ya utakatifu, tumuogope Mungu, tumuheshimu Mungu hivi, tumwabudu Mungu hivi. Watu hawapendi, wanakatala. Bako wanatembea mutama zabo, bako wanatembea mawazo yabo, bako wanatembea tu wopeke kwa mawazo yabo, kwa akili yabo. Watu sio watakatifu, watu wa siku za mwisho. Muangalie leo vitu vyetu tunaishi leo na vitu vyenye na vitu vya viko ndani ya hii maneno ya Mungu. Hivi vitu vya tunasoma hapa kweli haviko wapendwa.
wasio na upendo, wasiopenda kupatanishwa,
Watu wasio na upendo, watu wasiopenda kupatanishwa. Hey, watu wa siku za mwisho. Oh Yesu tuhurumie Baba. Watu hawataki kupatanishwa.
Mtu kama iko na shida na mwingine, iko na problemu na mwingine, hataki wampatanishe, hataki. Kama mtu alimkosea yake na kwa adui ya miaka na miaka, na anajiita iko naenda mkanisa. Oh, Mungu atusamee, Mungu atuhurumie. Batu ba siku za mwisho, maandiko yanatutimilikia. Maandiko yanatimilikia watu. Tujiangalie wapendwa, Yesu anakuja, iko kumulango. Maandiko iko wazi natuambia hawa watu wenye biko na taya hapa, aseme njoo watu ba siku za mwisho. Zamani havikukuwaka, leo tuko tunaviona. Manake dunia inaisha. Yesu anakuja mpendwa. Haleluya.
Wasingiziaji,
Batu bakusingiziana. Batu banasingiziana, manake mtu anaweza kufungia kwa neno na inaenea. Inaenea, inatembea dunia mzima. Oh, Yesu Kristo tusamee Baba.
wasiozuia tamaa zao,
Batu wasiozuia tamaa zao, batu habazuie tamaa. Habazuie tamaa.
wakatili, wasiopenda mema,
Wakatili, watu ni wakatili sana. Watu wenye hawapendi kutenda tana mema. Batu ni bakatili, hawana maki ile roho ya utu ilishakatoka. Ukisikia mtu fulani alipata shida unaona kama vile ndio furaha yako. Kale karoka upendo kalishakatoka. Oh Yesu, tusamee Baba. Utuhurumie. Sisi watu wa siku za mwisho tusamee Baba, tuhurumie Yesu.
wasaliti, wakaidi,
Wasaliti, wakaidi. Wasaliti, unasinywa na sakrifie mwenzako, kumsakrifie, unamsemea maneno ya mubaya tu, unamfanyia tu kitu cha mubaya. Oh, bakaidi, watu bakaidi ba siku za mwisho. Yesu tuhurumie Baba, tusamee.
waliojaa majivuno,
Watu ambao wanajaa majivuno, mie njo mie, mie njo mie. Oh, Yesu tuhurumie Baba.
wapendao anasa zaidi kuliko kumpenda Mungu,
Watu wanapenda anasa sana kuliko kumpenda Mungu wapendwa. Watu wa siku za mwisho wanapenda anasa sana kuliko kumpenda Mungu. Mtu akisikia fete iko fasi fulani, anaenda kuliko aende ndani ya maombi, kuliko aende kukanisa, kuliko amuombe Mungu anaenda. Utasikia mwingine atakwambia mie siwezi angalia mahubiri ya saa mzima. Mahubiri ya saa mzima siwezi angalia. Oh, watu wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Bila venye uko naangalia havina faida ndugu mpendwa. Afadhali sikiliza neno la Mungu. Sikiliza neno la Mungu mpendwa, litakusaidia ndani ya safari. Haleluya.
wakiwa na mfano wa utauwa kwa nje, lakini wakizikana nguvu za Mungu.
Nasikia wanakuwa na mfano ya utauwa kwa nje, lakini kwa ndani wanakatala nguvu za Mungu. Wanajifanya sasa vile ni Wakristo. Kanisa hakose yake, kumaombi hakose yake, kurepetisio hakose yake. Anajifanya ni Mkristo, anajifanya alishakabatiziwa mukanisa. Unaona kabisa iko nachangamukia kazi mukanisa, iko nachangamukia kazi ya kanisa, lakini hizi conditions za Mungu hapa hataki ziheshimia. Wanamwambia mapambo ni zambi, hapendi sikia. Yesu Mungu anakatala mapambo. Mungu anakatala mapambo, hapendi hata sikia hata ile neno, hata isikia hata. Mungu hapendi mapantalo, hata sikia. Anajifanya ni Mkristo, anajifanya ni mtu mwanampenda Mungu, lakini anakatala nguvu za Mungu, anakatala conditions za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu atusamee.
Jiepushe na watu wa namna hiyo.
Aseme tunapaswa jiepusha na watu wa namna vile. Wewe kama uko Mkristo, mtoto wa Mungu mwenye unatembea katika neno la Mungu, unatembea katika kweli ya Mungu, unaheshimia maneno ya Mungu, aseme unapaswa kujiepusha na wale watu wa vile. Wale watu wakaidi wenye wapendi kuheshimia maneno ya Mungu. Ujiepushe mpendwa. Jiepushe. Kuwa mbali nabo. Kuwa mbali nabo ndugu mpendwa. Ukatembea na mwizi naona kwa mwizi, ukatembea na kahaba na utakuwa kahaba. Kama uko mtoto wa Mungu mwenye unaheshimia hizi maneno za Mungu, wewe uko na ile roho ya kusoma Biblia, wewe uko na ile roho ya kumtafuta Mungu, uko na ile roho ya kutafuta presence ya Mungu, jiepushe na wale marafiki wa vile. Ukiona uko na rafiki mwenye kwa kupinga pinga vitu vya Mungu, jitenge naye mpendwa. Haleluya. Tunaishia hapa kutano. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Tujiangalie watoto wa Mungu, tujione. Tujiangalie tuko wapi. Tuko wapi? Tuko natembea njia za Mungu namna gani wapendwa? Tuko natembea maneno ya Mungu namna gani? Twende tuangalie Tito na anasema nini? Haleluya.
Tito 1 mstari wa 15.
Kwa wale walio safi, kila kitu ni safi kwao. Lakini
Aseme kwa wale watu wenye wako safi, kila kitu ni safi kwao. Kwa wale watu wenye biko safi, kila kitu ni safi kwao.
kwa wale waliopotoka na wasioamini,
Wale wenye waliopotoka, wale watu wenye walishaka potoka, walishaka make walishaka katala nguvu za Mungu, walishaka katala maneno ya Mungu.
hakuna chochote kilicho safi.
Hakuna kitu kikiko safi kwao.
Kwa kweli nia zao na dhamiri zao zimepotoka.
Aseme kwa sababu nia zao na zamiri zao zinapotoka. Wavile ato bashauri namna gani, ato bahubiri namna gani.
Wanadai kumjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana.
Unasikia? Banadai kwamba wanamjua Mungu lakini matendo yao wanamkatala. Bako najifanya, oh, mimi nakuombaka, mimi niko Mkristo, mimi naenda kukanisa, mimi niko mtumishi wa Mungu. Lakini banakatala conditions za Mungu, banakatala loi za Mungu. Maandiko yanatuambia tusifanye hiki, tusifanye hiki, mao banakatala. Lakini wanajiita ni Wakristo. Wanajiita ni Wakristo, waseme banaokoka. Lakini wako wanakatala nguvu za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Hao watu ni chukizo,
Abo watu aseme wale watu ni chukizo.
wasiotii, wasiofaa kwa jambo lolote jema.
Batu wenye basiotii, basiofaa kwa jambo lolote. Haleluya. Tunamalizia hapa ku Tito de 11, tutasoma 11 mpaka 14 na njo tutakuwa mwisho yetu. Haleluya. De 14.
Yeye ndiye aliyejitoa nafsi yake kwa ajili yetu,
Aseme Yesu Kristo yeye ndiye alitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Yesu Kristo aliacha mbingu ya utukufu. Yesu Kristo alisimama kukiti kyake cha enzi, akajifanya kwa mwanadamu, akaingia ndani ya tumbo la Maria, akazaliwa kama mwanadamu kusudi ya kuokoa mimi, wewe na mimi. Akufungule wewe na mimi mpendwa, tuokolewe twende mbinguni. Mungu hakumuumba mwanadamu kusudi aende jehanamu. Mungu hakumuumba mwanadamu kusudi apotee. Susi ya Mungu kusudi sie wote turudie kwetu mbinguni. Ndugu mpendwa, angalia gisi unatembea ndani ya hii dunia. Angalia ndugu, jiangalie. Baba yetu anataka turudie kwetu mbinguni. Duniani sio kwetu, duniani sio kwetu, makao yetu kwa mbinguni wapendwa. Haleluya.
ili atukomboe kutoka katika uovu wote na kujisafishia watu kuwa mali yake mwenyewe.
Unasikia? Alitufia kusudi atugomboe, ajisafishie watu wake wote. Ndio maana alimwanga damu yake kusudi atusafishe, akusafishe wewe na mimi mpendwa. Haleluya. Jiangalie gisi uko unatembea maneno ya Mungu ndugu.
Yaani wale walio na bidii katika kutenda mema.
Bale watu bebiko na bidii katika kutenda mema.
Basi wewe fundisha mambo haya, onya na karipia kwa mamlaka yote.
Haleluya. Haleluya. Aseme wewe fundisha mambo haya. Kama mimi nimesoma hii maneno na mimi lazima nikugabulie mpendwa. Kama mimi nimeisoma, nimejifundisha hayo, lazima na wewe nikufundisha hapo mpendwa. Na wewe kesho ujue na wewe ufundishe wengine. Mungu awabariki wapendwa. Mungu awabariki wapendwa. Angalia uko napanda wapi. Usipande katika mwili. Ukipanda katika mwili ndugu, utateseka milele jehanamu ya moto. Utavuna jehanamu ya moto. Utakuwa skilete mwa ile moto milele na milele. Uko nalia. Uko nalia, hakuna msaada, hakuna maji. Ndugu mpendwa, usipande katika mwili. Fata Yesu Kristo aliyekufia kumsalaba. Dada yangu, mama yangu, kaka yangu, mfuate Yesu Kristo aliyekufia kumsalaba. Fata maneno yake, heshimia maagizo yake, fata malwa zake. Usisikilize mse mchungaji anasema hivi. Oh, mchungaji wetu sie hatufundishake vile. Sie mchungaji wetu ashatuambia mapambo haiko zambi. Mchungaji hana kwa kukupeleka ndugu. Mchungaji hana mbingu atakutia ndani. Mama mchungaji hana mbingu atakuweka ndani. Ndugu mpendwa, wakati mtu anafariki unaendaka we mwenyewe, hata kama bakuzike na heshima ya namna gani, wewe ulishaenda, ulishaondoka. Hakuna mtu mwenye utaondoka naye mwenye ataenda kutetea kule kunaenda. Ni we mwenyewe kule utaenda tukupana ripoti. Ulifanya nini duniani? Ndugu mpendwa, tembea katika maagizo ya Mungu. Tembea katika maneno ya Mungu. Upande katika roho, usipande katika mwili.
Bwana Yesu awabariki wapendwa. Tuombe. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, neno lako Bwana nimeliweka mikononi mwa watu wako. E Mungu, ninaomba kila mtu atakayesikia neno hili umsaidie Bwana, mupe masikio ya kusikia neno, mupe hamu ya kulipenda neno lako e Bwana Yesu Kristo. Neno lako ili libadilishe watu wako, libadilishe tabia za watu wako, libadilishe mwenendo ya watu wako. Asante Yesu kwa kuwa Bwana utaendelea kujisafishia watu wako, wale ambao wanakuwa na hamu na bidii ya kukutafuta Bwana, waonekanie Mungu jinsi ulivyotuonekania. E Mungu, ninakuhitaji Bwana Yesu, usinyamanze kimya kwa ajili ya watu wako. Usikubali nguvu za giza, usikubali shetani kufunga watu wako. Asante Yesu kwa kuwa utawafungua. Ninakushukuru Mungu wetu katika jina lako Yesu Kristo, amen. Haleluya wapendwa, Mungu awabariki. Tutakutana tena siku nyingine. Amen.